Mtazamaji wa Global TV, tunaendelea na mahakama ya wananchi kwa udhamini mkubwa wa gazeti la Sport Extra ambalo huwa linatoka kwa siku ya Jumapili kwa shilingi 500. Tutapata nafasi ya kupata habari mbalimbali za kimichezo za nje na ndani ya nchi. Lakini pia mimi navalishwa na Smart Adverts Media Company ambao wao wanatafuta vipaji vya waimbaji kwa Arusha. Mshindi wa kwanza atachukua gari, wa pili atachukua bajaji na watatu atachukua pikipiki. Wafuate kwenye social network zao ujue namna ya kushiriki na namna ya kupata form kupitia Kismart Adverts Media kwa Facebook na Instagram. Tunaendelea na mahakama ya wananchi, tunarudi kwenye sakata la msiba wa dada yetu kipenzi Masogange, marehemu huyo ambaye siku zote tunamwombea alazwe sehemu ambayo anastahili. Niko na bonge la mtangazaji kwa upande wa Tanzania na upande wa huku kaskazini, ukisema DJ Azu hakuna mtu ambaye hamfahamu. Brother, mambo vipi?
Fresh nakuaje?
Poa, karibu katika mahakama ya wananchi kwa siku ya leo.
Mia sana mwanangu. Shukrani sana pia kwa kuona kwamba ni muhimu pia kunicheki.
Okay, kwa sababu wewe ni mtangazaji, najua nikupa nafasi ya kulizungumzia tukio lote, utalizungumzia vizuri kuliko mtu ambaye hayuko kwenye masuala ya media.
Yeah.
Nikupe nafasi hiyo kwanza kabla tujaenda kuhukumu.
Kwanza kikubwa zaidi mimi niseme ni shukuru sana pia kwa Watanzania wote ambao kwa pamoja waliweka tofauti zao pembeni, alafu mwisho wa siku pia wakashiriki katika msiba wa dada yetu kipenzi Agness Masogange. Kiukweli, yani kiuhalisia kabisa, tuna kila sababu ya kusema kwamba tumepoteza mtu muhimu sana pia kwenye game ya upande wa video vixen, lakini pia hata kwenye upande wa Bongo Movie. Utakuwa na kumbukumbu nzuri kwamba wimbo wa Belle 9 Masogange ni wimbo ambao alihusika huyo dada kwa 100% na ndio maana pia jina lake likawa maarufu, badala ya Agness Gerald Waya ikawa ni Agness Masogange.
Yes, of course.
Watu wengi wamemfahamu hivyo. Lakini honestly speaking ni kwamba yeye ndo ambaye alihalalisha kukawa na kiwanda Tanzania cha video vixen. Kipindi cha nyuma kabla yeye haikuwa ni kitu official au haikuwa inatiliwa maanani kwamba labda mtu akiwa ni ya mtu akiwa kama akitokea kwenye video ya mtu ni kitu ambacho ni deal.
Haikuonekana kama ni deal yani.
Kwa hiyo Agnes nahisi yeye ndo ambaye tunaweza tukasema aliactivate mambo ya video vixen Tanzania.
Okay.
Mtu ambaye atakataa hilo sidhani tu kama itakuwa ni yeye mwenyewe tu kama kukataa, lakini honestly yeye ndo ambaye ameactivate hiyo kitu. Lakini pia unajua kuna wadada wengi ambao wamehusika kwenye video tofauti tofauti, nyimbo nyingi tu zinafanyika video zake kukiwa kuna dada ndani ama video vixen, lakini yeye ndo pekee ambaye jina lake lilishika kutokana na wimbo like
Kwa nini? Okay, DJ Azu, nyinyi watu wa media, kwa nini leo hii ndo tunampa thamani akiwa hayupo?
No, haina maana kwamba hajapewa thamani. Ukisema hivyo unakosea, kwa sababu thamani ipi ambayo alikuwa anatakiwa kupewa?
Yani mimi leo hii ndo nafahamu kwamba yeye ndo ameleta revolution hiyo, lakini wakati bado yuko hai alikuwa anaonekana ni sawa tu na wengine, by the way, kabla ya hapa, si ndio?
Inawezekana hujawahi kuniuliza swali kama hili. Yes.
Okay.
Before hujawahi kuuliza kitu kama hicho kwamba hivi nani ambaye labda anaonekana kama aliactivate mambo ya video vixen Tanzania. Ungeniuliza before ningekuambia pia kwamba ni Agness Masogange. Kumbuka jina lake peke yake, yani jina ambalo lilikuwa la muziki au la wimbo wa msanii ndo limeshika kwake.
Lakini yeah. Wa msanii.
Niambie mwingine ambaye jina lake limeshika kutokana na wimbo ambao ameufanya.
Okay. Kuna yule Patrick, ni Patricia wa Binti Kiziwi.
Aliitwa Binti Kiziwi? Like ilifikia
Yani ikiandikwa events inayomuhusu mwishoni wanamalizia Binti Kiziwi.
haikuwahi kushika kama ya Masogange.
Okay, tunarudi kwenye topics yetu ya leo. Tumeona Bongo Flava pamoja na Bongo Movie walivyoshiriki kwenye msiba huu. Watu wengi wanarudi upande mwingi sana, yani kuna pande mbili, kuna wanaopongeza lakini wengi wanabase kwenye upande wa kukosoa katika vile vilivyofanyika. Tukianza kwenye Bongo Flava, watu wanadai Barnaba alichokifanya kupiga kopi ya mziki wa gospel pale, na yeye ni Bongo Flava, the way alivyovaa na muonekano wake bado inawapa watu shida, lakini pia wanasema imezidi kwa sababu wasanii wa Bongo Flava huwa wanaimba gospel hata kwenye kumbi za starehe kama ambavyo kwenye Valentine Days kopo zinaonekana. Unazungumziaje kwa upande wa Bongo Flava?
Kwanza nizungumzie kwenye hili swala la kwamba msanii labda ameimba gospel pale wakati anaimba muziki wa kidunia. Unajua Bongo tunapenda kuangalia negativity kuliko positively. Vitu ambavyo ni positively tunaviweka pembeni, tunaangalia negativity zile. Hakuna msanii ambaye hana dini.
Ndio.
No matter anaimba muziki wa kidunia lakini ana imani yake.
Yeah, of course.
Barnaba anaenda kanisani, unajua, na huwezi jua kwamba before kufanya huu muziki alifanya muziki wa aina gani. Sioni kama ni tatizo Barnaba kujaribu kwa sababu alichokuwa anakifanya pale Barnaba ni kujaribu kuwafariji watu kwa kupitia wimbo ambao kwa namna moja au nyingine inawapa watu matumaini, right? Ndicho ambacho alikifanya Barnaba. Sasa kwanza kama uliangalia alishindwa hata kuendelea.
Jinsi ambavyo alikuwa na uchungu na kile kitu.
Of course.
Kwa hiyo sidhani kama ni issue.
Je, alikosa kuna nyimbo, alikosa nyimbo za Bongo Flava za kufariji?
Unahisi kwenye msiba kama ule pale ambao una udini ndani yake, angetakiwa kupiga wimbo wa Bongo Flava kwako kufariji watu?
Mbona za kwenye misiba ya imani zingine hatuoni kaswida zikiwa zinaimbwa na wasanii wa Bongo Flava?
Labda nikuulize kwa nisikilize. Hapo unaingia kwenye mambo ya imani. Yaani hapo unaingia kwenye mambo ya imani. Lakini
Ya, wao ndio wanahoji wananchi kwamba wanaona ni kosa hilo. Wewe kwako unaonaje?
kuna kitu cha msingi ambacho nimekuambia kama umejaribu kukichukua. Kila mtu ana imani yake. Hata kama anaimba muziki wa aina fulani, lakini ana imani yake.
Kwa hiyo hana hajafanya kosa bwana.
Hajafanya kosa.
Okay, tunarudi kwa mahasimu wawili ambao walipeana mikono. Ni jambo jema au haikustahili pale? Wengi wanadai kwamba kuna uwezekano ilibadilisha hisia za watu kuwa na huzuni, wakabakia kushangilia na kupoteza maana kabisa ya msiba ule.
Inawezekana ikawa ni moja kati ya kitu ambacho kimetokea kuwafariji watu. Umeshaelewa? Ndio maana nimesema always watu wanaangalia negativity za vitu ambavyo vinatokea. Lakini pale watu kama wangeangalia hii kitu in positive way. Sasa nimeona watu wengi wanasema oh, mara Alikiba hakumpa mwenzake mkono direct, alimkunjia sijui vitu gani, wanaleta imani za kishirikina na vitu kama hivyo. Sidhani kama ni sawa. Mimi ninachokiona ni kwamba Alikiba kushikana mkono na Diamond pale ni msibani. Ukishafika kwenye msiba pale, kwanza ni funzo ambalo nalipata kwamba yule Agnes kama alitoka ama tumempoteza, alafu labda kuna mtu ambaye alikuwa na tofauti naye, ina maana hawawezi wakasoti tena kwa sababu ni marehemu.
Yeah.
Umeshaelewa?
Zungumzia sana, amini, turudi kwenye Bongo Movie, tumezungumzia kwa kiasi kikubwa Bongo Flava. Bongo Movie bana, wanadai kwamba watu wanadai kwamba waliendeleza kufanya sini zao za movie msibani. Movie zipi ambazo unaona zimechezwa pale? Sini zipi katika movie ambazo unahisi zimechezwa? Wewe ulivyocheck ile.
Nilikuwa naangalia kwenye tukio zima la msiba. Mimi naomba tusilizungumzie hili swala kama kufanya vitu ambavyo viko nje ya msiba, lakini kitu ambacho kilionekana pale kweli kama kina utata ilikuwa ni ya Rammy Galis ambaye alionekana kama alipata mshtuko mkubwa akaishiwa nguvu, lakini watu walichukulia kwamba amezimia.
Yeah.
Lakini kuzimia kwake wakati anapelekwa pembeni alionekana kama ameshikilia kitambaa na baadhi ya vitu vyake. Kwa hiyo ndio lilileta shida kidogo na maswali mengi mtaani, lakini ukweli naujua yeye mwenyewe.
Okay.
Nimejaribu kufanya naye interview akasema kwamba yeye hakuwa amezimia ila alikuwa ameishiwa nguvu, alafu baada ya kuishiwa nguvu wale jamaa ambao walimfuata kwa ajili ya kumsaidia kwa namna moja au nyingine wakahisi kwamba tayari ndo ameshapoteza fahamu.
Ameshazimia. Kwa hiyo
Kwa hiyo akampiga sijui ngwara, alafu akawa amemshikilia amempeleka juu juu. Kwa hiyo anasema kwa sababu alikuwa amevaa glasi watu hawakujua au hawakuona kwamba yeye bado yuko macho na vitu kama hivyo.
Okay, lakini kuzidiwa kwake na kuishiwa kwake nguvu hakukumfanya yeye ashindwe kushikilia kitambaa chake, si ndio?
Yeah, unajua unaweza kukosa yeye alisema kwamba amekosa nguvu za kusimama, like miguu ilikuwa inatetemeka, alizidiwa ndio maana. Kwa hiyo
Okay, mtazamaji wa Global TV unaitazama hiyo picha ya Remi akiwa hapo amezimia kama sio kuishiwa nguvu. Lakini kikubwa ambacho tunataka tukijadili, Irene Paul alidisi akamwambia Remi kwamba sio kwa kuzimia huko. Lakini Remi naye akareact kwenye mitandao ya kijamii na media kusema kwamba Irene Paul alitaka kumharibia siku. Unahisi ni sahihi hicho anachokifanya ama sawa?
Kuna kitu kimoja ambacho Rammy Galis kwa mimi mwenyewe binafsi sijamuelewa. Unajua before marehemu kufariki, kwanza baada ya marehemu actually kufariki, nilifanya interview na mmoja kati ya watu ambao walikuwa karibu na marehemu sana, ambao walikuwa wanaishi nyumba moja. Akaniambia kwamba marehemu alikuwa anaishi na mchumba wake. Mchumba wake ambaye wana muda mrefu na yeye kwenye mahusiano na walikuwa wameplani kuoana mwaka huu.
Yeah.
Umeshanielewa? Sasa kinachoonekana kama cha kuchekesha kidogo ni kwamba Rammy Galis anaonekana na uchungu zaidi ya mtu ambaye alikuwa na date na marehemu. Umeshanielewa?
Yeah.
Ambaye ukumbuke Rammy Galis alikuwa ni ex wa marehemu.
Yeah. Yeah.
Lakini yote kwa tuachane nayo.
Yaani baba wa mtoto hajazimia, hajaishiwa nguvu, lakini ex hivyo yani.
Mwanaume mwenyewe ambaye anadate naye ambaye alikuwa na plani ya kufunga naye ndoa mwaka huu hajaonekana sana, japokuwa ameshiriki kila upande. Alikuwepo wakati marehemu amefariki, alikuja gari ambayo ilimbeba marehemu ilikuwa ni gari yake ile, lakini msibani pia alikuwepo, ila ni mtu ambaye hapendi kuonekana.
Yeah. Kuonekana kwenye media.
Umeshaelewa?
Yeah.
Sasa yule ana feelings kali kiasi gani Rammy Galis anazimia.
Kuliko hata mtoto. Lakini kuna shot nyingine tunaona MC Pilipili kwenye Instagram yake yuko na mtoto wa marehemu alafu anachekelea, hey baby na nini, unaizungumziaje ile?
Ile ni sawa, mimi nimependa sana pia kwa sababu alikuwa anaonekana kama kumpa faraja yule mtoto na kumsaulisha kile ambacho kinaendelea. Unajua MC Pilipili ni mchekeshaji.
Of course.
Anaweza akachekesha, lakini at the same time pia vichekesho vyake vinaweza vikatumika kama kufariji. So alichokifanya,
Lakini kule kufariji alikuwa anamfariji mtoto, anatufariji sisi ambao tunamtazama.
nisikilize kwa mimi hapa, yani mimi ninachokiona ni kwamba alichokijaribu yeye kukifanya ni kumfariji mtoto wa marehemu,
Kupitia sisi ambao tunamtazama.
not Nyie hakutegemea au hakutaka kwamba mpate, yani nisikilize, unanisikiliza?
Kaposti kwenye Instagram. Yeah.
Yeye kushikilia ile selfie wakati ambapo ana shoot na yule mtoto. Wakati ule ile selfie ilikuwa inahusiana na wakati ule alikuwa anamfariji yule mtoto, ila baadaye kuonyesha tu Watanzania kwamba unajua nilijaribu, sio nilifanya, msichukulie hivyo, ila nilijaribu kumpa faraja huyu mtoto.
Yeah. Nilifanya na mimi nijaribu
Kushare vile sio kitu kibaya. Kwa hiyo tusimchukulie negative.
Kizuri kwa Shilole.
Kwa Shilole kwanza ni kulisha watu pale. Amefanya kitu poa sana. Ni mimi naweza nikasema sio Shilole tu, niwapongeze watu wote ambao kwa namna moja au ya pili pia walishiriki katika kuhakikisha kwamba tunafanya kila kitu kumhifadhi dada yetu Agnes.
Okay, wasanii hao walikuja mbele ya hadhara na kuahidi kwamba watamsomesha yule mtoto kutokea level aliyopo hadi chuo kikuu. Wakati baba wa mtoto yupo pale. Inaleta picha gani?
Kwa nini tuna judge? Wale wameamua kuonyesha mapenzi yao.
Tunajaji kwa sababu nyinyi ni mahakama, ni mahakimu wa mahakama ya wananchi.
Nisikilize. Unajua kwa nini nasema hivyo? Watu sometimes nimeshazungumza kwamba watu wanaangalia vitu kwa upande wa negative sana.
No, negative. Yeah.
Wao wale wameona ni kwa namna moja au ya pili pia kufariji familia. Yule mtoto ameachwa bado yuko darasa la 7, anatakiwa kusoma. Umesikia pia kuna mmoja kati ya watu ambao walijitolea, sijui shule gani ya Patrick sijui nini na nini, ambaye alisema kwamba atamsomesha na atafuatilia mtoto mpaka elimu yake ya chuo kikuu amalize. Ukisema kwamba hawa Bongo Flava na Bongo Movie kusema kwamba watamsomesha na wameamua kwamba wanatoa mpaka bima ya afya ni kosa, basi ina maana hata yule jamaa ambaye alijitolea pale kwamba atamsomesha yule mtoto mpaka chuo kikuu nalo ni kosa. Sidhani kama ni kosa, kwa sababu wale wamefanya kuonyesha mapenzi yao kwa marehemu. Na
Na hawajaitoa nafasi ya baba wa mtoto katika malezi.
ukisema kama ni makosa, yani narudi pale, ukisema kama ni makosa, ina maana hata wao kuchanga fedha na kila kitu ambacho kilifanyika kwa ajili ya kusafirisha mwili wa marehemu mpaka kuzikwa, nayo ni makosa.
Lakini watu wanadai ni too late, wakati marehemu ana matatizo, ana kesi mahakamani au wakuwa wapi.
Alimwambia nani? Alimwambia nani kwamba anataka kusafiri?
Kwenye msiba waliambiwa na nani kwamba anahitaji kuzikwa?
Kwa hiyo ukishafariki hapa mpaka uambiwe kwamba anataka kuzikwa?
Sasa kwenye kesi na shida zingine wanaishi naye wale.
No, marehemu, sikia, mtu akishakufa, mtu akishafariki bwana, kinachotakiwa kama si Waislamu tunajua kabisa kwamba mambo matatu ya msingi, mojawapo ataoshwa, atasaliwa na atazikwa tena haraka. Umeshanielewa?
Yeah.
Marehemu akishafariki au mtu akishafariki, sio marehemu akishafariki jamani, mtu akishafariki, akishakuwa ni marehemu, hana kauli ya kusema kwamba afanyiwe kipi, ila sisi tunajua kwamba tunatakiwa tufanyie hiki na hiki na hiki, mwisho wa siku tumuhifadhi.
Yeah. Okay. Okay.
Kwa hiyo ukisema kwamba eti kwa sababu marehemu hakusema kwamba afanyiwe nini basi asifanyiwe, sidhani kama ni sawa.
Okay, kwa hiyo DJ Yazu, wewe leo hii ukiwa kama hakimu wa mahakama ya wananchi, haumkuti yoyote na hatia katika kile kilichofanyika.
Sijamkuta mtu na hatia, ila nimekuta na tashwishi ya kwake Rammy Galis.
Okay.
Ya kwamba vipi jamaa, mbona kama anaonekana yuko deep sana kuliko watu wengine wote ambao walikuwepo kwenye msiba.
Bana Catherine, naomba mtafute Rammy Galis alafu muingize kwenye studio za Global TV, alafu mfanye interview ya nusu saa, labda atuambie vizuri tunaweza tukamuelewa. Nakushukuru sana brother.
Yo, DJ Azu, Radio 5.
Mimi ni Abdi Banda, mchezaji wa timu ya taifa ya Tanzania na klabu ya Baroka FC ya South Africa. Naangalia Global TV Online.